Kombe la FA chini ya udhamini wa CRDB. Mlisha kwamba fainali mtafanyia kwenye mkoa wetu wa Manyara. Naomba niwashukuru sana, hii nia ni njema. Nishukuru TFF chini ya Rais Karia, mlijitokeza wenyewe mkasema tunakuja Manyara, tuliwapokea kwa upendo. Tulijua ni upendo ule ule wa Mama Samia rais wetu unaendelea juu ya wana Manyara. Mheshimiwa Waziri, wana Manyara wamefanya kazi kubwa. Ni mponda yetu Queen. Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunakushukuru daktari kwa kutuletea Mheshimiwa Queen ambaye ni RC anayeshuka kule chini, anazungumza na watu wake na wilaya zake. Amehamia na timu yake Babati mjini chini ya DC wetu Lazaro Twange, chini ya mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Kololi na madiwani na mkurugenzi wetu Pendo na timu nzima na wadau. Tumeanza maandalizi ya kupokea ugeni huu. Lakini ghafla jana la wana Manyara lilififia baada ya kuona kwamba fainali hizi sasa zimepelekwa sehemu nyingine. Naomba nieleweke wazi kwa sababu nimejifunza Watanzania wengi wetu tunaweza tukawa tunatengeneza maneno ambayo hata mtu hajasema. Sina tatizo kupelekwa kombe popote, fainali hizo popote, sina tatizo. Tatizo langu ni moja tu, Mheshimiwa Waziri, wana Manyara walipojiandaa tulienda pale tukareallocate budget zetu, tukachukua hela za halmashauri kwa wadau, tukawekeza, watu wamekopa, watu wameweka malikauli bidhaa, wafanye biashara, tumaini lao limefifia. Mimi naelewa kwamba TFF walikuwa na nia njema kabisa, hata kuhamisha ninaamini wana nia njema kabisa, kwa sababu wametaja sababu za kimiundombinu, ule uwanja ukamilike. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Waziri, mpaka jana timu ilikuwa nani, timu yetu ya maengineers walikuwa uwanjani wakipambana deadline ya tarehe 28. Mchana wa leo wabunge wa mkoa wa Manyara ilibidi tukae tuangalie message ambazo tunapokea kwa wananchi wetu. Hali si nzuri, taharuki ni kubwa, hawana tatizo kuondoa hiyo fainali. Mmeondoa katika dakika za mwisho, tumepambana, mmeondoa sasa, wananchi wako kwenye taharuki. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, naomba kupitia TFF njoeni basi mfanye mashindano mengine makubwa katika mkoa wetu, katika ule uwanja. Hatuna ubaya kabisa, asiyeshukuru kwa dogo hata kikubwa ashukuru. Mheshimiwa Karia, Rais wa TFF, nakushukuru, lakini tunaomba sasa ili ile kiu na ule upendo wa Wanamanyara na ile kiu ya kuona timu kubwa zikicheza pale na uwekezaji tuliofanya, mtuletee mashindano pale ili tuwafute machozi na maumivu ambayo wananchi wetu kwa sasa wanaipitia na kupitia message ambazo tunazo. Kwa kweli hali si nzuri, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nina imani na serikali. Mheshimiwa Waziri, naamini utatolea ufafanuzi kwa sababu kwenye barua ya TFF wamezungumzia pia suala la usalama. Wana Manyara wanauliza usalama upi? Basi tutoe ufafanuzi kwa sababu tunaishi kwa amani, kazi zinafanyika. Kama ni usalama wa kimichezo, kauli yako Mheshimiwa Waziri itatusaidia.